Christmas ambayo tulitarajia. Hili ndio vibe la Christmas ambayo tulilitarajia. Wana TACOAS tulilitarajia. MC zunguka zunguka MC.
Wema wa Mungu umetuzunguka.
Twende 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 twende, tuondoke. Msifu Bwana, twende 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 twende. Wema babu, wema umenizunguka eh. Zunguka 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 zunguka.
Naam, kama unavyoweza kuona tukiwa tunakaribia kumaliza sherehe yetu hapa, basi vijana waliokuja kuwatembelea watoto wenye mahitaji katika kituo hiki cha Nyumba ya Furaha wanapata burudani ya kwaito, sio wenyewe tu na masista kama unavyoweza kuona. Naam, wapo pia watoto ambao wengine ni wakubwa. Naam, ni burudani, ni burudani. Endelea kuwapongeza vijana wa jamii ya St. Egidio.
Ukiwa chini unacheza hii ngoma kwa kubariki unafungwa miezi 12. Kwa hiyo ngoma zinacheza taratibu. Hizo ngoma za Krismasi jamani.
It's your favorite mama's favorite DJ, DJ E.
Taratibu.
Haya, chia kaamua kwenda mwenyewe, hataki kuagiza mtu.
Wena weno.
Enjoy Christmas. Yesu zibonge.
It's your favorite mama.
We Suzi Bonge na upiga mwingi.
Hilo eneo la maajabu. DJ wako hapa. Hapa ndo maeneo ya leo kujidai, hao ndo wataalamu. Mbona siku ukiwa na shida yako unaweza kuwacheki hawa mabwana. Hebu tuambie. Wewe unaitwa DJ nani bwana? Unaitwa DJ nani bwana? DJ Junior. Bwana unapatikana wapi? Kwa mfano mtu akitaka kutafuta yani mambo yako nini? Unapatikana hapa hapa kituo cha Nyumba ya Furaha. Unapatikana Bombo. Bombo maeneo ya Amo pale. Kwa mtu akiwa na shughuli yake ya kutaka labda mambo ya nini na nini pengine anakucheki pale Bombo, sio? Okay, unaweza ukaweka hata namba yako kidogo ukataja hapo kidogo ili mtu akitaka anaweza kaja, maana naona umejaza vifaa hapa nini mambo makompyuta manini kama kawaida eh? Ndio. Bwana basi uhakika DJ Junior. Bwana hebu endelea kutuburudisha bwana, tunashukuru sana kwa burudani yako. Uko na bwana mkubwa hapa. Hebu bwana mkubwa anaitwa nani bwana? DJ Innocent. Bwana hivi DJ Innocent, unajisikiaje leo kushiriki pamoja na sisi tarehe 25? Unajisikiaje kushiriki na sisi tarehe 25 hii?
Nimefurahi sana. Burudani kama hivi.
Burudani kama hivyo eh. Kwa hiyo unaenda kuburudika, tunategemea vitu vikubwa kutoka kwako. DJ Innocent, mtu mkali. Halo, wewe ni mnyama. Nasikia vitu vyako. Bwana karibu. Mitaa Chuga unatokea eh? Naona kidogo meno yanatambulisha. Uhakika. Bwana karibu sana Tanga. Bwana uhakika. Hapa tuko na ma DJ hapa, kuna DJ Junior na DJ Innocent tuko hapa. Wanapatikana pale mitaa ya Tanga College of Health and Allied Science. Hawa ni wazee wa maafya. Za kuwekea miziki pale, mambo ni mazuri kabisa. Ya, mambo safi kabisa. Bwana karibu sana. Hao ndio wametoka kuchukua misosi kama hivyo unavyoona wana enjoy. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Hakuna kilichoharibika. Huyu hapa dada anaendelea kuenjoy msosi. Wala anachukua kuchukua misosi. Huyu ni Neema. Huyu ni Neema. Shalom. Shalom madam. Unajisikiaje? Uko vizuri kabisa eh? Na kuona kuna na msosi hapo nini? Kwa ni uhakika? Si natamani nishiriki msosi wako. Asante sana. Bwana watu na kushiriki bwana. Karibu sana. Tarehe 25 mapendo daima. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe bwana unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Geso Atola Rioba.
Ai bwana, jina lako ni gumu sana bwana bwana. Huyo bwana Michael ni mshiriki wetu. Bwana Michael anakimbia bwana. Lakini mshiriki wetu mzuri sana na mmoja wapo ya organizers. Yes, huyu hapa anaitwa Noel. Noel Sene.
Ametoka kuchukua msosi. Bwana Noel, mambo vipi? Na leo ni Noel na siku yako bwana ya kuzaliwa. Bila shaka utakuwa umeenjoy sana. Unajisikiaje? Au sio? Naona umeshiriki na vijana hapa leo. Upendo ni mzuri kabisa eh? Daima. Bwana Noel bwana huyo. Yeye anaenda kushiriki bwana na vijana. Huyu hapa dada yetu alihitimu pale TACOAS miaka 2020. Ewa, karibu sana da. Tuko pamoja. Watu wanaendelea kuchukua msosi hapa. Watu wanaendelea kupata maakuli kwenye sabufa. Aha. Yeah, tuko pamoja. Oh, watu wanaendelea kuenjoy. Watu wanaendelea kuenjoy. Watu wanaendelea kuenjoy. Sabufa halijaisha jamani, Pepa tu inakaribishwa kama kawaida. Watu tuko pamoja, tunaendelea kuenjoy. Sio furaha sana. Siku ambayo watu wanaenjoy, wanakula bata. Watoto wanaenjoy. Watu wanakula bata. Baadaye tunaweza kupata picha ya pamoja, lakini kwa sasa basi kila mtu anaweza kuendelea kuenjoy. Hapa tupo na dada yetu anaitwa Devota huyu. Huyu ni Devota na ni mratibu wa hii shughuli hapa. Kwa hiyo usimchukulie poa. Ni mtu mzito. Tuko pamoja, tuko na masista hapa. Tuko na watu mbalimbali. Tuna enjoy harakati za hapa na pale. Mambo yanaendelea. Safi kabisa, safi kabisa. Shughuli iko moto. Shughuli iko moto. Hii ni shughuli. Zetu Wadigo wanaita shughuli. Basi tuko pamoja. Madam, habari yako? Unajisikiaje kushiriki na sisi leo? Ni furaha eh? I say, watoto wanasemaje wanapoona mnapata kushiriki nao pamoja namna hii? Watoto wanajisikiaje au wanasemaje kuona mnashiriki pamoja nao? Ndio? Okay. Unaitwa nani? Yes, huyu anaitwa Dada Renata ameweza kushiriki na sisi tarehe 25 kwenye kituo cha Nyumba ya Furaha. Anajisikia furaha sana na ametabasamu. Karibu sana Renata. Ewa. Tunaendelea. Watu wana enjoy kama unavyoona. Watu ni wengi. Na kazi ni nzuri kabisa. Kila mtu ana enjoy. Kila mtu ana enjoy, kila mtu anajisikia raha. Watu wengi sana. JR anapita pita hapa. Yuko hapa. JR, habari yako? Unajisikiaje? Uko vizuri? Mapendo? Uko vizuri? Mishemishe na kuona umetulia. Maisha yanasemaje? Ai bwana, leo ni tarehe 25 ndio kushiriki na umeshika mic hapo. Wewe ndio MC wetu eh? Basi huyu ndio MC wetu jamani leo eh? Ya, amependeza sana jamani MC wetu. Ya, mambo yanaendelea.
Hello, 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 hello.
Safi kabisa.
Na kama kuna yeyote hajapata chakula, naomba ajongee ndani kupata chakula.
Huko tukiendelea kuongoza na muziki hapa.
Kama kuna yeyote bado hajachukua chakula, yeyote kama hajachukua chakula, basi asogee ndani kwa ajili ya kupata chakula.
Mambo ya maakuli hapa. Mambo ya maakuli. Mambo ya maakuli.
Lakini sio tu ambaye hajachukua chakula, basi hata ambaye anajisikia kuongeza pia anaweza akaenda kuongeza.
Mambo ya maakuli. Mimi napepatu hapa.
Na sio tu kuongeza, hakikisha unachokiongeza unakimaliza. Na sio tu kumaliza, zingatia usivimbiwe. Mapendo.
Mama mambo ya maakuli hayo. Si anatuelekeza kwamba wale ambao hawajachukua misosi basi wachukue. Yes, tuko pamoja. Tuna camera 1 CLTV1 hapa. Endelea kuwasha pamoja kabisa. Watu wengi, watu wengi, watu wengi. Riki hapa. Safi kabisa. Siku ya kufana. Tumetulia. Huyu hapo huyu, huyu anaitwa Neema huyu. Huyu anaitwa Neema huyu. Neema ana enjoy, anakula msosi na anasema kwamba atarudia mara mbili. Yes, na huyu ni Asunta. Anasema atarudia mara ya tatu. Maana hii hapa ni plate ya pili, unaona? Hii ni plate ya pili na atarudia mara ya tatu. Watu wana enjoy, watu wanakula bata. Bana, kama uko mbali Ujue leo umekosa kitu kitamu sana. Kama uko mbali leo, kama uko mkoani huko, basi ujue leo umekosa kitu kizuri. Watu wanakula pilau, nini, kuku. Yes, wanakula bata leo. Siku fulani hivi amazing, tarehe 25, jua Yesu amezaliwa eh. Tunazaliwa naye na sisi huko upande wa pili. Tunazaliwa naye na sisi tunakula kuku. Baada ya Yesu kuzaliwa, sisi tunaendelea kula kuku. Yesu alizaliwa na sisi tunakula kuku. Birthday to Jesus. Yeah, happy birthday to Jesus. Happy birthday to Jesus leo. Yesu alizaliwa, sisi tunakula kuku. Upande wa pili huko. Baada ya Yesu kuzaliwa, sisi tunakula kuku.
Ndio kaka.
Tunakula kuku, tuko na mzee wetu hapa safi kabisa, anaendelea kuenjoy mzozo wako. Unaona anapiga zake kuku hapa. Mambo safi.
Sasa kaka.
Mambo yamefana kabisa. Bwana, mambo vipi?
Poa kaka.
Uko vizuri?
Eh kaka.
Unajisikiaje? Naona napiga msosi hapo.
Nzuri kaka. Eh kabisa amefurahi kuwaona.
Bwana, tunashukuru pia.
Sasa asanteni sana.
Karibu sana.
Ah kaka.
Tuko pamoja.
Ah, Mungu awabariki wote.
Amina sana.
Ah kaka.
Haya. Bwana Niko. Vipi?
Mimi natamani kama uniache kwanza afu raundi ya mwisho.
Naona napiga kuku bwana. Bwana. Ai bwana, tutakuja.
Mimi nipitie raundi ya mwisho. Malizana kule.
Huyu bwana na bwana Niko anapenda sana kula, na sasa hivi anasema tumwache kwa sababu anaona atapaliwa. Atapaliwa bwana, lakini alo. Anatamanisha bwana. Anakula kuku bwana, anakula kuku.
Njano.
Bwana, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri na watu wanaendelea kuenjoy. Bwana Yesu amezaliwa, na sisi tunakula kuku upande wa pili huko. Yesu alizaliwa, leo ni birthday ya Jesus. A birthday to Jesus. Sema amen. Sema amen. Wow, leo ni birthday ya Jesus, basi tunaendelea kuenjoy na kuku, tunakula, tunaenjoy. Baadaye hapa ameshamaliza, lakini paper 2 inaendelea. Kwa hiyo karibu sana, unaendelea unaweza kwenda kuongeza kidogo, usijisikie vibaya. Tunaendelea kuenjoy hapa, watu wanakula, watu wanakula, wanaenjoy kama unavyoona. Leo ni siku njema sana. Sasa kama upo mkoani huko umekosa kitu hii. Halo. Usishangae kuona kuna bendera ya Yanga hapa. Lazima tuendelee kushabikia, maisha yanaendelea. Bwana, mnajisikiaje jamani? Mambo mazuri eh? Mambo mazuri kabisa. Bwana, nilikuwa niko mbali kidogo lakini hapa tuko na mtu mzito sana. Anaendelea kuenjoy hapa. Huyu mtu ni mtu mzito, simuone hivi. Huyu ni president bwana, Mr. President. Bwana, habari yako?
Bwana, niko fresh.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Unajisikiaje? Leo tarehe 25 na tunashiriki na watoto hapa. Unajisikiaje kushiriki na watoto leo?
Mimi namshukuru Mungu nashiriki na watoto.
Ndio.
Mpaka Christmas tumeiona.
Ndio.
Tunaelekea kwenye mwaka mpya. Cha kusisitiza ni kwamba tuendelee kuwa na moyo wa kujitolea, kuwa na huruma na tujitahidi kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na furaha katika jamii.
Ndio. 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 Amina sana. Bwana, chairman anaendelea kuenjoy msosi wake hapa. Huku akisema anasisitiza kwamba watu waendelee kuwa na matendo ya huruma kwa sababu ndio furaha ya kila roho hapa duniani. Hakuna mtu ambaye hapendi raha, kila mtu anapenda furaha, kila mtu anapenda amani. Kwa hiyo bwana president ameshatuambia hivyo. Kwa hiyo simshikilie for bwana president wa chuo Tanga College of Health and Allied Science. Yes, TACOS. Ewa, tuko pamoja. Tuko na bwana Noel. Huyu bwana ni siku yake ya kuzaliwa leo. Naweza katupa tulikutana naye pale mwanzoni lakini sasa ni next round. Ameshaongeza plate ya pili. Sasa anaendelea kuenjoy hapo hivi. Huyu bwana Noel. Bwana Noel, mambo vipi?
Sasa.
Unaendelea kuenjoy msosi? Sasa hizi ni round ya pili tunakutana.
Haujaisha.
Round ya tatu kama kawaida, lakini kule msosi haujaisha.
Haujaisha bado.
Yes, unakaribishwa tena.
Naenda ya 4 na ya 5.
Yaani na tano tunakufahamu vizuri.
Mara kweli.
Jamani, huyu msishanga ni Msukuma. Kwa hiyo ni kawaida yake na kuna ugali anasema nataka apikiwe.
Hatujamaliza sasa.
Bwana, huyu ni siku yake ya kuzaliwa bwana. Hebu zungumza kidogo na wadau.
Ndege la jeshi limetua Magu.
Ndege la jeshi limetua Magu. Bwana, jeshi la mtu mmoja.
Sijui limepata jambo gani hapa.
Ala, ni shida. Bwana, hebu zungumza. Waambie watu kuhusu siku ya leo.
Siku leo ni siku njema sana.
Ndio.
Tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo kuzaliwa kwake kwetu ni shangwe, tumempata mkombozi. Mkombozi kama huu unaoona hapa.
Ukombozi kama wewe. Msosi kwa wingi, kuku safi, matikiti kudondoka au sio?
Kudondokea.
Ewa, imeisha hiyo. Tuko pamoja jamani eh. Yes, watu ni wengi, watu ni wengi, tunaendelea ku enjoy. Hii Ni kituo cha Nyumba ya Furaha, tunaendelea kuenjoy na watoto na vijana sote pamoja kabisa, pamoja. Yes, watu ni wengi sana, tunaenjoy pamoja. Ya siku njema ambayo endelea kuenjoy vizuri sana. Watu ni wengi, watu ni wengi. Watu wengi wanaendelea kuenjoy sasa. Dionisia. Upo? Ah, ngoja chukua sabufa. Chukua sabufa kwanza huko.
Ulisema hivi ambaye hajapata. Mambo yanaenda hapa.
Sawa. Au sio? Mimi sikupigi picha.
Peace mwalimu.
Milele amina.
Yaani umechelewa.
Naona JR.
Yaani tunaangalia
Yeah. Upo? Hapa ni mambo ya masabufa sasa. Watu wanaendelea kupata chakula. Kazi nzuri kabisa. Tuko kituo cha Nyumba ya Furaha hapa kwa masista watoto yatima. Susanna.
combination hapo.
I see you, Susanna. Suzy. Uko na mawaiti hapo.
Kuna combination hapo.
Hello.
Sio poa.
Wewe Maisa. Wewe angalia si wapunja watu wewe. Cheo. I see you, Cheo. La. Watoto wako na enjoy hapa. Wanapiga Christmas kama kawaida. Hii siku ya Christmas ambapo watoto wa Nyumba ya Furaha hapa wana enjoy. Wanaendelea kupiga msosi hapa kana sister pale. Yes.
Akihakikisha mambo yote yanaenda sawa.
Hii ni nzuri kabisa. Watu ni wengi, watu ni wengi. Endelea kushiriki kwa Christmas kwa pamoja. Watu ni wengi, watu ni wengi.
Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Watu ni wengi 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 kweli kweli. Watu ni wa kutosha, ni vibe kama lote. Ya watu tu kama wote, tuko na Asunta hapa. Huyu ni Miki hapa. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Yaani kama hujapata furaha ya kushiriki leo pamoja, basi ni bahati yako mbaya. Watu ni wengi sana, watu ni wengi. Yaani yote ni line. Yaani kushiriki msosi, watu ni wengi sana, watu ni wengi, watu ni wengi. A lot of people. Watu ni wengi, watu ni wengi. Watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana. Tuna bwana Michael hapa. Leo yuko kwenye upande wa service ya kuosha vijana. Watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi. Kama hujapata nafasi ya kushiriki, basi ni bahati yako mbaya. Kama uko mkoani, basi hongera yako, umeshiriki upande huo. Ya, tuko hapa, nyumba ya furaha hapa. Watu ni wengi sana. Ya, tuko na shiriki mbalimbali hapa. Kwa masista, na vijana, tuko na watoto. Watu ni wengi. Watu ni wengi sana. Kama hujapata bahati ya kushiriki basi hapa, basi ni bahati yako mbaya. Lakini Christmas ijayo basi tunakaribisha ukiwa mkoani. Hapa tunakaribisha watu wa dini zote. Uwe Mkatoliki, uwe Mlutherani, uwe Muislamu, uwe nani. Hapo unakuja kushiriki na watoto. Christmas yako inakuwa nzuri. Inapendeza kama hivyo. Mtoto ana enjoy hapa, anapiga msosi. Wow, anasikia furaha kabisa. Tuko vizuri. Ya, hii tarehe 25 siku ya Christmas. Tuko na vijana hapa. Hii tarehe 25 hapa. Hii siku ya Christmas kama unavyoona. Inapendeza kabisa. Yeah. Tuko wengi, tuko wengi kabisa kabisa. Naendelea kuenjoy, tunashiriki kwa pamoja, tuko na madam hapa. Na Noela hapa. Yes, huyu hapo. Aha, tuna mzee wetu hapa. Tunaendelea kushiriki pamoja leo tarehe 25, siku ya Christmas. Siku ambayo tuna enjoy kwa pamoja kabisa. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi kweli kweli. Wengine wapo huku. Tuko wengi sana. Watu wanaendelea kuenjoy hapa. Bwana, watu wana enjoy kabisa msosi vizuri. Watu safi wana enjoy. Wanaendelea kula bara. Wanakula bata. Msosi wa kutosha. Yaani hapa ushindwe wewe. Huu hapa ndo msosi bwana. Bwana.
Usijisahau ndugu yangu.
Eh, bwana.
Wewe tupige. Sio ukapigwa na wewe.
Ameshakula nimeshiba. Lakini nitaenda kugongea vijana, msijali. Naendelea kuchukua chukua hata hapa.
Lazima utie baraka.
Lazima nitie baraka. Alhamdulillah, wanasema wenyewe. Lazima nitie baraka, tuko na mzee wetu hapa. Endelea kuenjoy Christmas. Hii tarehe 25 tuko Tanga. Katika kituo cha Nyumba ya Furaha. Tuna enjoy, watu ni wengi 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 wengi, anaendelea kuenjoy msosi. Hii ni mida ya saa ngapi za jioni jioni, mida ya msosi hii. Enjoy pamoja. Safi. Safi kabisa. Jamani. Kama mnavyomuona, ameshika. Safi kabisa. Watu wana enjoy. Leo ni siku ya kuenjoy na vijana. Dada, habari yako bwana? Unajisikiaje? Uko vizuri? Mambo mazuri kabisa. Naona una enjoy na kula msosi nini? Leo ni tarehe ngapi? Sio 24? 20 ngapi? We, siku gani leo? Aha. A birthday to Jesus, eh? Kwa Yesu alizaliwa leo. Na unakula kuku. Na una enjoy bwana. Karibu sana. Okay, uko wapi hapa?
Ndio. Ndio. Christmas lunch. Ndio ile mlikuwa mnatangaza kila siku eh? Watu walikuwa wapi, mbona hawajaja? Wengine watajua wenyewe, si ndio? Ndio. Basi Mungu ni mwema. Suzana, Suzana, habari yako Suzana? Uko vizuri? Unajisikiaje? Na kuona umejaza sahani yako. Eh bwana, si mchezo. Huyu ni Suzana. Huyu ni mtu mzito sana. Anaendelea kupiga msosi kama unavyoona, ana enjoy. Bwana Suzana, mambo ni mazuri. Unajisikiaje leo? Kabisa kabisa. Yesu amezaliwa leo. Hebu niambie, Yesu alizaliwa wapi? Bethlehem. Ah, wewe kweli eh? Bethlehem sehemu gani? Pangoni eh? Eh bwana kweli Bethlehem pangoni kule eh? Mji wa Daudi au mji wa David. Basi huyu ni Suzana, endelea kuenjoy. Tuko wapi hapa? Tuko wapi kwa wakati huu, tuko wapi? Ndio. Kuna nini special hapa katika nyumba ya furaha leo? Ndio. Watoto gani? Okay. Okay. Wow. Oh, basi hongereni sana sasa. Jamani, tuko nyumba ya furaha hapa kwa watoto. Tumekuja kuenjoy nao na huyu ni Suzana. Goodbye Suzana. Good time. Basi kwa hapa watu wanaendelea kuchukua msosi, wanaendelea kuenjoy kabisa. Mida ni rafiki kabisa. Mimi shika mic. Bwana, mambo vipi? Uko vizuri? Unaitwa nani? Ehe. Innocent. Mambo mazuri? Na una enjoy msosi wako hapa eh? Mambo mazuri kabisa. Leo umekuja uko wapi hapa leo? Nyumba ya furaha. Kuna nini special hapa leo?
Hapa leo tumekuja kusherehekea Christmas lunch.
Ndio, Christmas lunch.
Leo Yesu kazaliwa, tumekuja kusherehekea na watoto wetu hapa.
Ndio. Ndio. Ah, sema mmewabebea vitu mbalimbali leo, sio? Na vipi, unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana.
Una enjoy? Kabisa kabisa. Bwana, karibu sana. Haya, bwana nani? Innocent. Bwana huyu ni bwana Innocent anaendelea kuenjoy hapa. Lakini tuko na vijana kibao, tuko wengi sana. Tuko wengi hapa. Kuna mtaalamu mmoja. Mshike mic. Tuko na mtaalamu mmoja, huyu bwana atajitambulisha mwenyewe na ni mmoja kati ya watu wazito sana ambao ni mmoja wapo ya watu ambao wameandaa shughuli. Bwana, mambo vipi? Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Ehe, hebu jitambulishe bwana mkubwa.
Mimi kwa majina naitwa George, mwanajumuiya wa Sant'Egidio, mwanajumuiya kutoka jimbo la Tanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nipo nimeungana na wenzangu chuoni hapa kwa ajili ya kutoa huduma au kuwasaidia watoto ambao ni yatima.
Ehe.
Kuwaandalia chakula cha siku ya sikukuu hii.
Ndio. Okay. Ndio.
Leo tuko nao tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi.
Ndio.
Mpaka hapa tumefikia hatua wako wanakula chakula na
Ndio. Bwana, tunawapongeza sana. Vipi, kuna watoto wanasemaje jinsi ambavyo ushiriki wenu na wanasemaje watoto?
Watoto wamefurahi.
Wanafurahi. Ndio.
Kwa hiyo hata nyinyi ambao mko kwenye jamii huko, pindi mnapokuja kuwaona hawa watoto, mnasikia amani.
Ndio.
Na wenyewe wanajua jamii inawatambua. Kwa hiyo kuwepo kwetu tu hata mbali na vitu vingine, wanafarijika, wanapata amani kuona sisi tupo pamoja nao.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo nipende kuwahamasisha watu ambao tuko kwenye jamii, tunapoguswa tuje kuwaona hawa ni ndugu zetu, na wenyewe walikuwa na baba na mama kama sisi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi hawana wazazi, so sisi ndio ndugu zao.
Ndio.
Hivyo tunawaomba au tunawahamasisha na nyie pia pindi mkiguswa muweze kuja kuwaona watoto.
Okay, huyu bwana George ni mmojawapo ya watu wakubwa sana, ni mratibu wa shughuli ambayo imefanyika leo. Basi tunamshukuru sana kwa uhamasishaji wake. Naam, naomba tunakula selfie kidogo na bwana George. Bwana, hata mimi niko hapa na watoto.
Kuenjoy. Bwana msosi wangu hapa bwana. Kuna vijana hapa. Niko na vijana mimi hapa. Leo kuenjoy kabisa. Kwa kweli. Unaona eh? Leo kuenjoy na watoto. Leo ni tarehe 25. Style nzuri kabisa. Ya. Kuna watoto hapa. Safi.
Wewe. Ndani mdogo mdogo, sio? Wakati huo zawadi zinakabidhiwa, sio?
Wakati huo zawadi kule zinaendelea kukabidhiwa.
Tunacheza taratibu jamani. Hii haitaji haraka, ni kweli. Zawadi zinaendelea kukabidhiwa jamani. Ndio watoto, masista na walezi wa wazee wetu wakiwa mbele pamoja na mlezi. Hiyo ni Krismasi jamani. Wameshinda watoto, sio? Wewe. Kumbe mnajua hivyo. Uko vizuri basi.
Jamani, basi ndio tupunguze kwa vyakula kidogo tupate nguvu za kurudia. Sogeani basi tukae kidogo, tucheze mara ya mwisho tuondoke.
Nini?
Vijana iko nje.
Simameni, simameni jamani.
Wetu wafurahi, kuwafanya masista wetu wafurahi. Hamjaandaa tu chakula, bali mmeandaa vitu vingi, lakini na kuwafanya watoto wajisikie wenye furaha zaidi kama ilivyo Nyumba ya Furaha.
Chaji si nani si ile pale.
Mbarikiwe na
Mtandao tunasoma. Shida kuna.